Mpira Wilfred Bisha mpira ule anatokea, cheza golikipa Manula, Victoria anacheza tena, Aishi Manula, Sadio Kanouté geuka na mpira, wamenyang'ana tena Gendarmerie, anaingia katika hatari, Wilfred wingo wa kushoto wa US Gendarmerie anaandika bao la uongozi na kwenda kubusu nembo ya jezi yake, wakipata bao la uongozi katika uwanja wa nyumbani. Sadio Kanouté alikuwa anageuka na mpira akapoteza, kautaka Doto mwenye akatoa pasi, shuti la mguu wa kushoto Wilfred Buli, golikipa Aishi Salum Manula akaishia kuangalia tu mpira kuingia katika nyavu zake. Union Sportive Gendarmerie Nationale wakiwa katika uongozi wa bao moja, Simba wakiwa bado hawajapata kitu.
Safari ya kutaka bao la uongozi ilianzia kwa makosa ya Mohamed Hussein akiwa anaurejesha mpira kwa kichwa dhidi ya Aishi Manula. Naona kama atafanikiwa kupata walau alama moja.
Shomari Kapombe weka cross kule! BM3 Bernard Morrison anafunga bao kwa kichwa, anawaita wachezaji wenzake akiwainua Simba. Wako mbali wakitafuta faida sawia. Tufani inapiga na radio anaisikia, lakini bado anasimama imara taifa kulipigania. Wekundu wa Msimbazi Simba wanarejea tena wakisawazisha ubao, Simba 1 USGN 1.
Mashambulizi mengi ambayo ameyafanya katika kipindi cha pili hatimaye yamezaa. Tazama namna ambavyo alikwenda kupiga mpira wa kona Shomari Kapombe akaenda kunufaika akiwa katika near post. Bernard Morrison anautumbukiza mpira akitumia kichwa chake, na hapa anawaambia wachezaji wenzake njooni, njooni tushangilie bao ambalo tumelipata, bao la kuweka uzani sawasawa. Kwa muda mrefu US Gendarmerie Nationale walikuwa wakiongoza bao moja, lakini kuingia kwa Bernard Morrison umetoa faida kwa Simba sasa kuweka uzani sawasawa 1-1 mpaka hivi sasa.